Na shukrani.
Ndio, karibu.
Shukrani yangu ya kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa Jumapili iliyopita. Kiukweli nimemshangaa Mungu kwa sababu
Ongeza mic kidogo.
katika miaka yangu ya kuokoka sijawahi kuexperience nguvu ya Mungu kama ambayo nimeipata Jumapili iliyopita. Huwa nashangaa tu nikimuona mtu ana shake, naambia yaani najisemea kwamba inawezekanaje? Lakini watu wa Mungu, nguvu za Mungu zipo na ni halisi.
Amen.
Yaani nilimshangaa Mungu sana ile siku, sana sana.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini jambo la pili, namshukuru Mungu, nilikutana na baba mwaka 2023 kama sikosei. Nilisali hapa kidogo, tukamwambia baba huku ni mbali, tulitoa sababu zetu kibinadamu. Baba yeye hakusema kitu. Mwezi wa baba alivyoenda maombi mwaka juzi, alivyorudi kuna siku alimpigia sana mume wangu simu. Akasema namtafuta Janeti. Misa akaja akaniambia baba anakutafuta. Nikampigia baba, akaniambia Jumapili usikose kanisani. Nilivyokuja Jumapili kanisani, baada ya ibada kuisha nikapata nafasi ya kuongea na baba.
Mm.
Baba akaniambia nimeshindana sana na hichi kitu, lakini Mungu anawataka hapa kanisani, anawataka mrudi. Mliko mpo sehemu sahihi, lakini sio sahihi kwenu. Yaani nimeshindana sana kibinadamu, lakini nikamwambia Mungu sema nao. Wakati baba ananiambia hivyo, ikiwa mwezi mmoja kabla ya uzinduzi, niliota ndoto. Niliota yani ni kama nje ya nchi. Baba anafanya huduma, anaombea watu, yani watu wengi sana. Amevaa
Nje ya nchi eti? Uwe nawe basi naota ndoto nzuri kama hizo. Halo. Wewe kuniotea eti baba nimeota umekabwa. Ninakabwa wapi? Haleluya. Ndio, endelea.
alikuwa amevaa koti kama hii rangi refu na amefunga scarf. Watu ni wengi anaombea. Sasa wakati anaendelea kufanya huduma, mimi nimesimama kwa pembeni, yani nimesimama kinyonge sana. Nikawa nasema na mimi ningekuwa sehemu ya ile huduma. Yaani ni kama niliondoka, sasa huduma imekuwa kubwa, afu ni kama naumia. Sasa wakati baba ananiambia kwamba nataka kurudi hapa, kiukweli nilimwambia baba hii ndoto. Na nikamwambia baba sina namna kwamba naweza kukataa, kwa sababu hata mimi pia Mungu amesema na mimi. Na sikumwambia hiyo ndoto, sikumhadisia. Zaidi sana siku nimeota hiyo ndoto nilimwambia mume wangu. Basi baba akaongea na mimi akaniambia utamwambia Dani. Najua Dani hana shida, utamwambia. Kiukweli niliona hata kufika nyumbani ni mbali. Nilitoka hapa nikampigia simu mume wangu. Nikamwambia tunataka kurudi madhabahuni. Akacheka tu kama yani kwa mshangao. Akasema hamna shida. Lini? Nikamwambia kuanzia Jumapili. Basi kweli akatii na yeye, namshukuru Mungu. Jumapili iliyofuata tukarudi kanisani. Watu wa Mungu,
Yesu makofi. Yesu makofi. Hakuna jambo zuri sana kama kuongoza watu wanyenyekevu. Naelewa? Hakuna jambo zuri sana kama kuongoza watu wanyenyekevu ambao wako willing kuyatii mapenzi ya Mungu. Naelewa? Yaani watu ambao wako radhi kuyatii mapenzi ya Mungu. Jambo jepesi sana kuwaongoza. Ila wale ambao bado wanashindana shindana na matakwa yao wanayotaka, ni ngumu sana kuwaongoza. Ngumu sana. Kwa hiyo najivunia Mungu kunipa watu kama hawa. Haleluya. Endelea.
baada ya kutii, niwe mkweli, haikuchukua hata wiki mbili, kuna vitu vilikuwa viendi. Nikaona kuna vitu vinaenda, kuna milango ilikuwa imefunga, ile milango ilifunguka. Yaani nilimshangaa Mungu. Ni juzi tu nimetoka kuongea na mume wangu.
Mimi sijajua kwa nini nasikia bado nikwambie hili andiko. Nathanieli alipomuona Yesu akawa anamshangaa. Baada ya Yesu kumwambia kwamba Wakati ukiwa umekaa chini ya mtini kule nilikuona. Nathaniel akashangaa akasema, hakika wewe kweli ni nabii. Yesu akamwambia, unashangaa haya? Akasema, na utashangaa makubwa zaidi ya haya. Haleluya. Yo Mungu bado, yani kwenye story yake kuna mengi sana kwa ajili yenu. Haleluya. Kuna mengi sana kwa ajili yenu. Wakati mwingine shetani anafanya kama akushtue hivi, kama mbona kama unapotea hivi. Alafu kumbe Mungu akija kuanza kukulipa thawabu yako. Sema thawabu. Sema tena thawabu.
Thawabu.
Sema tena thawabu.
Thawabu.
Unakuwa kama unayeota ndoto. Ndio, endelea mtakatifu.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Yaani haya yametokea baada ya sisi kutii. Yaani namshukuru Mungu sana sana sana. Shukrani yangu hata ni shuhuda niseme. Baba kabla sijaondoka baada ya kuja hapa aliwahi kuniambia kuna biashara nifanye. Kiukweli niliondoka hapa nikiwa na shauku. Nikatafuta mpaka jina la kampuni, nikaanza. Lakini baadaye kama nikaona siwezi. Yaani hivi hichi kitu kinahitaji hela nyingi, yani mpaka nianze. Kiukweli sikufuatilia nikaiacha. Imepita ni mwaka na sasa. Jumapili moja baba alituita hapa mbele. Akaniambia, Janeti, catering yako imefikia wapi? Nikamwambia baba sijafanya. Akaniambia nataka uanze hata kwa udogo. Anza. Alivyoniambia mimi sikuchukulia kawaida safari hii. Nikamwambia Mungu, hili ni la kwako. Na sitaki kuchukua kawaida kabisa. Nataka nichukue kama ambavyo umenirehemu ukanipa nafasi nyingine, na mimi nataka nichukue hivyo. Nirudi nyumbani nikatafakari, wapi nifanye, wapi nianze. Nikasema nitarudi kwa baba. Kweli nirudi kwa baba, nilikuwa na sehemu zangu tatu. Ilikuwa ni Madale, Goba au Tegeta. Kichwani nimekuja kwa baba, lakini nikasema akiniambia Madale itakuwa rahisi kwangu sababu ni eneo ambalo nakaa. Nilivyoanza tu kutaja nikasema Madale, Goba, Tegeta, akaniambia Madale toa hiyo. Nikasema sawa. Akaniambia niachie hizi mbili, nitakupa majibu. Kweli nikamwacha, sikumsumbua. Jumapili nadhani ile iliyopita nilikuwa nimesimama pale, baba akaniambia sasa unaweza kufanya eneo lolote la Tegeta, iwe Tegeta, yani lolote mradi ni Tegeta. Nikamwambia sawa baba. Jana nimetoka kutafuta sehemu. Wapendwa, Mungu yupo.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi wa Yesu kwenye harusi ya Kana, chochote atakachowaambia fanyeni. Huu mwaka baba ametuambia ni mwaka wa thawabu. Tusikubali kwenda kwa akili zetu. Turuhusu Roho aingilie kati ili tupate ile thawabu ambayo imekusudiwa kwetu. Na tusichukue kwamba yani tukaichukua kikawaida kawaida kwamba baba ameshasema ni mwaka wa thawabu basi tukae tusubiri tu kwamba ni mwaka wa thawabu. Mtumishi ametufundisha asubuhi. Yaani nasikia sisi. Sijui niseme nini.
Yeah.
Lakini
Najua uko rohoni sasa hivi.
wapendwa, tusichukue kawaida.
Najua unachokiongea.
Huu mwaka tukimsikia Roho Mtakatifu tukatii baba kile amesema, hatutafunga mwaka tukiwa hivi tulivyo. Mimi binafsi nimeshasema sitaki kwenda kimazoea.
Amen.
Sitaki kuchukulia vitu kikawaida kwa sababu
Yuko rohoni, sikiliza anachokiongea.
nimeokoka muda mrefu, nimechukulia wokovu kawaida sana. Lakini haujanipeleka mahali, nimekuwa tu ni mlokole sawa. Nina nini cha kujivunia kwenye ulokole wangu? Hamna. Kwa hiyo naomba, nasisitiza, sijui kwa nini nasema, lakini naomba nikwambie, usichukulie huu mwaka kawaida.
Amen.
Usichukulie kawaida.
Amen.
Yaani usitumie akili zako sana. Ni vyepesi sana. Mruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi.
Yes.
Mruhusu Mungu na utamwona Mungu na utashangaa. Kiukweli mimi nimeshangaa sana jana nimepelekwa sehemu ambayo ni baba aliniambia Tegeta. Nimepelekwa sehemu ambayo ina movement ya watu.
Kama kuna mtu anapajua Tegeta kunaitwa, kama unaenda machinjioni, kuna mafremu mengi, yani kuna biashara nyingi, yani kuna movement ya watu wengi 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 sana. Asubuhi kabla sijaja kwenye ibada nikamwambia Mister, tukapita. Yeye mwenyewe alipofika pale akashtuka akasema, wewe mbona umeokota dodo? Yaani ni sehemu kwanza kubwa, alafu yani wapendwa, tutii tu kile ambacho Baba anasema.
Mungu akubariki sana.